Asalamu alaykum jamani.
Wa alaikum salam.
Kwema kabisa.
Kwema kaka, kwema.
Yes, tukio kama hili la msanii mkubwa kuja kufanya show Tanzania, mnatumia nafasi hii ya kuja kuburudika, na huu unakuwa ni kama utamaduni ama mna baadhi ya wasanii wenu ambao mnawapenda wakifanya hivyo nyinyi ndio mnakuja?
Kwa upande wetu sisi ni kama utamaduni tu, kwa sababu wasanii wanajitahidi, isipokuwa sasa zile kasida ni zile zile. Twala al-Badru ndo ile ile, Maula salli wa sallim daiman abada wanasema ndo ile ile, isipokuwa sasa kwa namna mtu atakavyobadilisha badilisha zile melodi zake kutokana na nyakati jinsi zinavyokwenda, ndio tunakuwa tunapenda na mtu anakuwa anafanya kitu cha kipekee yake. Ndio maana sasa akifanya Halid unajua huyo Halid kasimama hapa. Lakini ni yale yale, kasida zile zile, vitabu ni vile vile.
No, ni wasanii wa namna hii wenye maudhui haya ya kasida mara nyingi ndio mnatoka, au hata hawa wanaimba mambo wanayosema kidunia?
Hata kidunia tunatoka. Unajua watu wanasema ukitaka kumtoa mtu kizani basi na wewe uingie katika kiza. Haijalishi kama wewe na upo kizani ama unataka kumtoa mwenzio. Na ukiwa unaangaliwa na watu wengi lazima sehemu zote. Leo hii tuna kina MC Pilipili, bwana watu wa kanisa wale, lakini kaja kusikiza kasida utashangaa, lakini ndo watu wanaotoa watu kwenye kiza kuwapeleka katika mwanga, katika namna zao ambazo wao wenyewe wanaziamini. Umeona? Kwa hiyo sisi sehemu zote sisi tunakwenda, hata za kidunia, za kiakhira, basi ile mradi tu.
Nitakurejea tena kwako tuzungumze na mama watoto. Hatujamuona mtoto hapa, na ili tukio wanasema wameruhusu hadi watoto kuanzia saa 1 mpaka saa 4, na wapo familia zimeingia na watoto wao. Kwa nini hamkumtaka kumleta hapa Mai kuwa katika tukio hili la kihistoria?
Kwanza nafikiri kwa sababu tulikuwa hatujajua, kwa sababu matukio mengi ya usiku Mai anakuwaga ana limit, yani haruhusiwi. Kwa hiyo na hili hatukulifahamu, tulijua ndo hayo hayo.
Lakini kiukweli hata kama tungekuwa tumelifahamu hata tusingeruhusu aje. Usiku ni usiku. Usiku na mambo yake bwana. Sisi tunaamini kabisa katika ulezi wetu tuwe peke yetu, watoto wabaki nyumbani.
Sasa hongereni kwa kazi zenu ambazo mnazifanya. Ni muda mrefu sana. Sawa, ni mke na mume ambao mnafanya kazi pamoja, lakini zipo familia ambazo zilishindwa kufanya kazi pamoja. Tumeshuhudia makundi yakivunjika na kurudi, wakina P Square na wengineo, lakini nyinyi mpo pale pale. Nini siri ya mafanikio kwenye kazi hii?
Mimi naona kikubwa kwanza ni dua za mashabiki zetu, kwa sababu wanapenda watuone na kiukweli wanapenda sana sisi tunafanya kazi pamoja. Na wanapokuwa na comment Mungu awaweke, Mungu awaweke, sisi tunaitikia amin. Ndio kwa sababu kila mtu ana kalama yake la dua. Mtu anaweza akatupa tu Mungu ajalie kila la heri mdumu. Ukisema amin, Mwenyezi Mungu anapokea ile dua. Lakini vile vile na kuheshimu mipaka na misingi ya kazi, kuwa wale wale, yani kwamba kilichokuwepo katika nafsi zetu ama miili yetu Mungu ametujalia ni kipaji tu. Unaona? Lakini maisha ni yale yale. Mke atabaki kuwa mke, mume atabaki kuwa mume. Kila mtu atapewa heshima zake. Lakini Mungu kaongeza kipaji. Kwa hiyo uwanja wa kipaji tunakitumikia kipaji. Uwanja wa familia tunaitumikia familia. Hatuchanganyi mambo hapa. Na ndio maana tumedumu mpaka leo. Ni mwaka wa 5 kiukweli tunashukuru Mwenyezi Mungu. Hakuna hata zile fununu kwamba tuligombana ama tumefanya nini ama mmoja akaondoka akasuluhishwa. Hatujawahi kukaa hata katika kikao cha wazee wa baraza hata siku moja. Yeah.
Na hapo hapo tukiangalia picha kwenye mitandao hata lakini kazi zenu tunaona ni watu wa furaha sana hivi. Pamoja kwamba hamjawahi kwenda hata kwa familia kusuluhisha. Lakini mama, ugomvi bila shaka mikoruzano ipo ya hapa na pale kutokana na matokeo ya sanaa hii.
Hapana, matukio sio kwa ajili ya sanaa. Matukio tu ya kawaida, mnakwazana tu kawaida kama binadamu wengine, alafu mnakuwa tu sawa.
Kwa hiyo kuna kununiana saa nyingine.
Ila unakuwa hudumu kwa muda mrefu. Una labda weza kukaa dakika 5.
Wiki tu, wiki moja tu. Sasa ingine atakaje mwezi tu fulani.
Ndani ya nyumba inakuwaje mama akinuna au mzee akinuna?
Mimi ndo nanunaga sana. Yeye anunagi sana. Kwa hiyo anakuwa hauchukui muda mrefu. Muda pengine masaa 2 3, then mambo yanakaa sawa.
Basi upendo unarudi tena unatawala. Sawa sawa. Nyinyi wenyewe mnajimanage katika kazi zenu ama mnao manager tofauti?
Tunaye meneja wetu. Meneja wetu sisi ni Lea Mwenda Mseke Lamata. Yule director wa Jua Kali. Ndio meneja wetu, anatumeneja wote watatu, baba, mama, mtoto. Yeah.
Mpaka sasa hivi mtoto kazi zake zinaendeleaje?
Zinaendelea vizuri. Yupo katika kazi nzuri ambazo zitaonekana, kashafanya tayari. Likizo zake zote zimefanya kazi nzuri sana. Tuna tamthilia ambazo kazifanya, watamuona.
Na katika likizo huwa ndo wanafanya kazi hizi za kisanaa.
Hizi kubwa kubwa na inakuwa kama zile hivi vichekesho vidogo dogo hivi sana sana, kwa sababu siku hizi tunajua kama kadri siku zinavyokwenda tunataka kufanya mabadiliko. Mabadiliko tuliyofanya tunakuwa tuchekeshi vile kama mwanzo, ila tunakuwa tunatoa kazi ya ujumla tu. Unaona? Sasa mara nyingi kama ni kuchekesha utakuta kwenye Simba na Yanga ile bibi ile, sasa ile inakuwa siku tu za kawaida.
Kanjunju.
Bikanjunja inakuwa kawaida tu, lakini kwa kazi mpaka likizo, kwa sababu tamthilia ni ndefu ndefu kidogo.
Tukiwafuatilia vile vile maisha yenu inaweza kaa ni ya sanaa tu kwa ujumla, ama kuna maisha tofauti ya sanaa ambayo mnaishi nyinyi wenyewe hatuyafahamu.
Yapo tofauti na sanaa, tofauti kabisa. Ambayo tunaishi wenyewe ni yafahamu. Yeah.
Hongereni sana na tunashukuru kuongea na nyinyi.
Asante sana, asante sana.
Kila laheri.
Amina, amina. Haya.